Mshambuliaji mpya wa Simba Michael Fredi ambaye anatajwa kuchukua mikoba ya Jean Baleke anafikirisha kutokana na uwezo wake kuwa wa kusuasua kwenye upande wa kufunga mabao akiwa ndani ya uwanja. Ipo wazi kuwa Baleke alipewa mkono wa asante ndani ya kikosi cha Simba akiwa katupia jumla ya mabao 16 ndani ya kikosi hicho kwenye mechi za ligi ambazo alipata nafasi ya kucheza. Msimu wa 2022-23 alifunga mabao 8 na msimu wa 2023-24 wakati anakutana na mkono wa asante alitupia mabao 8 na alikuwa anaondoka akiwa ni namba moja kwa utupiaji ndani ya kikosi cha Simba kwenye ligi. Fredi kwenye mechi ambazo amekuwa akipata nafasi, uwezo wake kwenye kuendana na mazingira ya soka la Bongo umekuwa ni mtihani mkubwa kwake. Katika mechi 5 za ligi alizopata nafasi ya kuanza alifunga bao moja huku akiwa hajatoa pasi ya bao. Kwenye kombe la shirikisho ni pasi moja alitoa na kafunga bao moja kwenye mchezo dhidi ya TRA Kilimanjaro, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex Februari 28, 2024, huku akionekana kukosa nafasi zaidi ya tatu za kufunga akiwa ndani ya 18. Mwamba huyo aliyekwenda hewani kimtindo anaonekana kukosa utulivu akiwa ndani ya 18, na wakati mwingine amekuwa akipishana na mipira anayotengenezewa na viungo washambuliaji, jambo ambalo lilikuwa likimkasirisha Abdelhak Benchikha katika mchezo dhidi ya TRA Kilimanjaro. Benchikha alionekana akitupilia mbali mikono yake huku akiwa ana sura ya makasiriko mara kwa mara pale ambapo wachezaji wa timu ya Simba walipokuwa wanashindwa kufunga, ikiwa ni pamoja na Fredi pia ambaye yeye alifunga bao dakika ya 51 uwanja wa Azam Complex. Muda mfupi baada ya kupata nafasi ya kufunga alipata nafasi nyingine tena ambayo alikosa akiwa ndani ya 18, jambo ambalo limezua gumzo kuwa huenda Simba wamepigwa kwa mchezaji huyo. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amesema kuwa bado mshambuliaji huyo anahitaji muda kwa kuwa anapata nafasi na anazitumia, atafunga wakati ukifika. Unaona, kwenye mechi ambazo anapata nafasi kuna kitu anaonesha, anatengeneza nafasi za mabao na anafunga pia, hivyo ana kitu anahitaji, atafanya vizuri.